DCEA Kanda ya Ziwa imeendelea kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya kijamii, ambapo leo walipata fursa ya kutoa elimu hiyo kwa wanafunzi wanaosoma shule ya sekondari ya Lake iliyopo katikati ya jiji la Mwanza juu ya madhara ya dawa za kulevya na adhabu zinazoweza kutolewa kwa kujiingiza katika matumizi ya biashara ya dawa za kulevya. Akizungumza na wanafunzi hao, afisa elimu kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya kanda ya Ziwa, Jafari Mtepa, amesema wanafunzi wengi hujifunza vilevi hasa vya bidhaa ya tumbaku kama ugoro, shisha na sigara wakiwa shuleni, hivyo elimu ni muhimu katika kundi hili ili waweze kupata uelewa na kutojiingiza kwenye vilevi na baadaye dawa za kulevya zaidi hadi drugs.
Leo tumekuja kutembelea katika shule ya sekondari Lake kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya, kwa sababu tumeona kundi kubwa ambalo linaathirika na dawa za kulevya miongoni mwao ni vijana ambao wapo katika hizi shule mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama maafisa wa mamlaka tumekuja hapa kutoa elimu na kuwaeleza ni jinsi gani dawa za kulevya zinaweza zikaleta athari kwa jamii kiafya, lakini katika mazingira na kusababisha kuleta matatizo mengine na kuharibu kabisa mfumo wa maisha na future, kwa sababu kama wanafunzi wana matumaini, wanatarajia wawe baadaye wawe watu fulani. Kwa hiyo bila kupata elimu hii itakuwa ni ngumu, kwa sababu mwingine anajiingiza katika dawa za kulevya bila kufahamu, kwa kufuata tu labda makundilika au vishawishi vingine. Kwa sisi kama maafisa wa mamlaka tunafanya jitihada ili kuhakikisha tunatoa elimu katika kila sehemu, na tutahakikisha katika mkoa huu wa Mwanza tuzungukie karibia shule zote zilizoko hapa mjini ili kuhakikisha elimu inawafikia kila mtu.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Lucas Bunuma amemshukuru Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Tanzania na kumwomba aendelee kuwawezesha maafisa kufika katika taasisi nyingi zaidi za kitaaluma ili elimu ya dawa za kulevya iwafikie vijana wengi ambao wanaangamia kwa matumizi ya dawa za kulevya na kupunguza nguvu kazi ya taifa.
Nimefurahi sana kwa viongozi hao ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi wetu juu ya madawa ya kulevya. Vijana wengi wanaathirika sana na madawa haya, na wauzaji wamefika hatua sasa wanawatumia wanafunzi kwa sababu bado ni wadogo, hawana upana mkubwa juu ya madawa na athari zake. Kwa hiyo ningemshauri Kamishna Jenerali ambaye anahusika na kitengo hiki cha madawa aruhusu na viongozi wengi wafike mashuleni wawaelimishe walimu pamoja na wanafunzi ili kuzuia uharibifu mkubwa wa vijana ambao ni taifa na ni nguvu kazi ya taifa kwa ujumla.
Shule ya sekondari ya Lake ilianzishwa mnamo mwaka 1963 na ina kidato cha kwanza mpaka cha sita.